Karibu sana mtazamaji kwa channel hapa Constable Kenya TV, make sure na subscribe na share wa kwanza kutazama video zetu zingine. Na basi talent search pande za Kilifi ambayo imeandaliwa na county government ya Kilifi na pia William Tuva ndo alipewa hiyo deal, basi imezua rapture na basi wasanii kadhaa ambao wanatokezea pande za Kilifi ambao hawakupewa hiyo chance, basi wamejitokeza na kusema ya kuwa tamasha hilo halitafanyika na wao basi siku hiyo ambayo itakuwa linafanyika basi wao wataingilia kati kuvuruga ili tamasha lisiweze kufanyika. Naam, kuna msanii ambaye anaitwa Mitaa Kisauni ambaye ni mwana hip hop, basi amesema ya kuwa hataki kumuona William Tuva pande za Kilifi, manake yeye aliua talent ya pwani na ya Kilifi kwa ujumla. Naam, basi amesema ya kuwa hataki kumuona William Tuva na wala Susumila, manake Susumila na William Tuva basi nasemekana wao ndio watu ambao wana husika kabisa kwa kiwango kikubwa kwenye tamasha hilo la talent search pande za Kilifi County. Na basi kuna msanii mwingine pia ambaye anaitwa P-Day. P-Day naye amejitokeza na kusema kuwa proposal ya William Tuva ambaye amepewa hiyo tenda, basi kuna vijana wa Kilifi wenyewe ambao walijitokeza na kusema ya kuwa wakapeleka proposal ya kuwa wao wapatiwe hiyo kazi ya kufanya talent search pande za Kilifi, lakini hawakupewa hiyo tenda na basi watu hao ni kama Lilimize, na jamaa mwingine anaitwa Doctor na kuna jamaa mwingine anaitwa David ambao walijitokeza na kuomba hizo tenda ya kuwa basi kupewa nafasi ya kuwa basi wafanye talent search pande za Kilifi, lakini wakakatazwa. Lakini William Tuva alivyoenda basi alipewa na county government ya Kilifi, na hilo basi limekuwa gumzo ambao hivi sasa wasanii wa kadhaa ambao wanatokea pande za Kilifi ikiwemo hiyo Mitaa Kisauni na P-Day basi wamesema ya kuwa hawataruhusu tamasha hilo likiweza kufanyika pande za Kilifi ili kufanya hiyo talent search ya vijana ambao wanataka kuonyesha talent zao za uimbaji pande za Kilifi, japokuwa tamasha hilo limeanza sehemu tofauti tofauti na litafanyika mwisho kule pande za Malindi, lakini jamaa hawa basi wamesema ya kuwa watazua rapsha na tamasha hilo halitafanyika. Naam, hizi hapa sauti kadhaa za wasanii ama video kadhaa za wasanii tofauti tofauti na mawazo pia ya watu tofauti tofauti wakiongelea kuhusiana na tamasha hilo ambalo linaendelea kule pande za Kilifi. Na make sure na subscribe kabla hujamaliza, basi na kuomba pia ukaweze kushare na kucomment na kulike pale chini, ndio ukaweze kuwa kwanza kutizama video zetu zingine.
Kwa majina naitwa Yusuf Kombo Chinando wa Tangai, ama ukipenda unaweza kuniita Susumila. Kwetu ni hapa Chumani tu, wewe uweze kutuchukua simu vizuri bwana, chama au sio? Mwaga wino wa kalamu ya penzi langu, chimba shimo unizike kabla ya siku yangu. Hakuna sejua matatizo ya moyo, ukipenda unanifanya mwana sesere kunichezesha mimuoga machozi.
Hello, my beautiful people. It's your girl Sarah JJ, and I'm here with
Jacqueline Mwangi.
It's our day two in Kilifi, and guess what?
Bado tunatafuta talanta. Yesterday we did day one and let me tell you ilikuwa bomb, yani ili nice because we found a lot of hidden talent in Kilifi. So today we are going to a different route because as Kilifi Rising Star we are here to do what?
We are here to sports, nurture,
and mentor. Alafu baadaye also we want to use this opportunity to actually help you guys to turn your talent into a career, to boost your self-esteem and also your confidence. Kwa hivyo talanta
Na rekodi video hii asubuhi hii ya leo kwa michakato ambayo inaendelea sasa hivi Kilifi County, na direct hii video direct to chief officer wa hiyo gender department, na pia ni direct kwa waziri ya kwamba hii Kilifi sisi ni yetu, Kilifi ni nyumbani. Wengine mnaweza kuwa mmeishi Nairobi huko, appointment ndo zimewaleta Kilifi. Kilifi ni kwetu, tumezaliwa Kilifi, tumeishi hapa, tutazikwa hapa Kilifi. Na iwapo kuna kitu ambacho kinahusu wana Kilifi kwa pamoja, ama sanaa yetu ya Kilifi. We are the stakeholders. Sisi ndio stakeholders wakubwa, ambapo tukiona vitu zinaendelea na tuziwachilie hivyo, tutakuwa hatufanyi kitu. Na naomba niseme kitu kimoja tu, nikudirect wewe ambaye unasimamia hii issue yote. Nataka kwanza utuambie bidding ilifanywa lini ya proposals mpaka proposals zetu zikaangushwa na ya William Tuva ikapita. That is number one. Hiyo bidding ya proposal, kwa sababu zetu zishakuja, ziko kwa ofisi. Kuna moja ilikuwa ya jamaa anaitwa David Kaisa, kuna nyingine ya Dr. Gereji, kuna nyingine ya kina Lilimize, lakini zote zikaangushwa, ya Tuva ndo ikapita. Nataka utuambie bidding ilifanywa lini ndio Tuva akachukua hiyo proposal ikapita. Number two, I don't know whether Tuva is a voter here ama is not. Hiyo haitanihusu sana. Lakini ni kipi hicho ambacho Tuva ana add kwa hii kaunti yetu? Talent search hii mbona hakuja nayo miaka ile 10 ya Gavana Kingi? Mbona amekuja nayo wakati huu? Tuva anaweza kukupa msanii gani ambaye yeye amemzawadi gari, pikipiki na tukutuku kama hizi zawadi hazitoki kwa kaunti yetu? Gari ikiwa chini sana tunasema milioni 3. Tukutuku ikiwa chini sana tunasema 300,000. Pikipiki ikiwa chini sana tunasema laki. So nikiweka makadirio yangu na road shows na majudges na mizunguko ya mafuta na wasanii kulipwa, hii budget haiendi chini ya milioni 10. So mnataka kuniambia kwamba milioni 10 wakazi wetu hapa they benefit nothing? Mnataka kuniambia hivyo? Mnataka kuniambia hivyo? Milioni 10 pengine, that is my rough estimate budget ya hiyo mchakato yote. Na nyinyi mnatafuta msanii wa mashinani ili apewe gari. Si msanii asainiwe kwa recording label, apushiwe aende kimataifa, mshindi apewe gari. Mtu ambaye hata hajawahi rekodi, sawa, ameshinda, amepewa gari, hata studio haijui. Idea gani hiyo mnatuletea? Idea gani hiyo? Hii ni idea gani? Idea gani hii? So mnataka kutuambia ya kwamba wasanii walio hapo wamejisukuma, wamefika mahali. Tuna brands, tuna brands. Tuko na kina Regan Dandy, tuko na kina Trix, tuko na kina Trillionaire, tuko na kina Mekahunda, tuko na kina wale wale tu ambao kuna kina Timatsi, tuko na kina JB Wise, tuko na kina Alkenya, tuko na kina Shabigi, tuko na kina Medallion, tuko na kina Amosco, tuko na kina Paul, tuko na wasanii wengi ambao wamejipush tayari wako mahali. Mbona msiwashike mkono hawa? Unaenda tafuta, ati tunaenda mashinani kutafuta msanii mashinani apewe gari. That is not an idea. That is not an idea. That is not an idea. Serikali mnatufail, na kwa sababu mnatufail hatuwezi nyamaza. Hii ni industry yetu. I belong in this industry. Nawasimamia hawa wasanii. Na I belong kabisa kwa industry. Na kama idea haiwezi, haiwezi. Seek for ideas. Wacha kuleta vi ideas vya watu wa pocket some money kwa mifuko yao, alafu mseme mnasaidia county. This is null and void. Na mimi nawaambia tu, cancel that thing, bwana gavana. Bwana gavana, nakuomba, na mimi nakuheshimu sana gavana, unajua. Na I'm not political in this, I'm not political. Cancel that thing. Ita washikadau, ideas zije za maana, we can promote the established. Hawa wasanii ambao wamejisukuma wakipata upweo wanashika wenyewe wadogo. You cannot tell me mnaenda kaunti nzima mtumie mamilioni ya pesa kumpa mtu gari zawadi. Yeah? That is an idea. Really? Really, that is an idea? Mnaweza niambia hiyo ni idea? That is not an idea. Bwana gavana, that is not an idea. Soon we are doing mass registration in Kilifi. Tunalipia wasanii waingie kwa CMOs. Pesa zikigawanywa huko, wao wanapata pesa for the rest of their life. That is an idea. Usiniambie idea ati ni kwenda mashinani kutafuta msanii aimbe, akipatikana apewe gari. Ikifa hiyo gari, Ataendaje studio na gari? Hata mafuta atawekaje? Hana show. Huyu msanii ni mgeni kwenye industry. Unadanganywa na mnadanganya na county mnatudanganya. Hatutaikubali. Mtwapa haitafanyika hiyo. That one will not happen in Mtwapa. I'm telling you. If you are not cancelling that thing, hiyo Mtwapa haitafanyika. I'm telling you. Assalamu alaikum rahmatullahi wabarakatuh. Na kwa wale ndugu zetu wa Kristo, Bwana Yesu asifiwe. Mimi nachukua video hii, sijui itamfikia nani, sijui inamfaa nani, lakini hasa hususan nalenga tu sanaa yetu. Sanaa yetu ya Kilifi ina matatizo mengi sana, na kama hatutayarekebisha saa hizi, hakutakuwa na mtu wa kurekebisha tena. Nimeona kuongea pana, nichukue hii video niitume. Jana usiku wa saa 4 tumekuwa kwa video, I mean kwa call, mimi, Pidei na kijana anaitwa Santana K na kijana anaitwa Lilimize na Dr. Gereji na DG. Na tulifanya hivyo kwa sababu kumekuwa na malalamishi. Vijana wamelalamika sana ya kwamba hii proposal ya kuendesha talent search walikuwa wameipeana kitambo kwa ofisi, ikaangushwa chini. Imeenda, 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 imeenda. Wameona tu William Tuva ana sign contract ya kuendesha talent search Kilifi. Na wale vijana ambao walikuwa wamepeana wa Kilifi, ambao walikuwa wamepeana hiyo proposal, wako nje, hawajui kunaendelea nini. Hizo meetings zimekuwa zikiendelea, hawajaitwa hata meeting moja. Na wanaona tu vitu zinaendelea. Na wale vijana kwa sababu wanamheshimu bosi wao na wanaheshimu uongozi, wamekuwa kimya. Lakini to some extent, wale vijana wamenipigia mimi kutafuta ushauri ama solution. Na mimi nikamwambia solution ni hapa, tumtafute DG, tumweke hapa, tumuulize kunaendaje. Na DG alikuwa shocked ya kwamba, lakini mimi nilimuuliza waziri kwamba nyinyi mnahusishwa, na nikaambiwa mmehusishwa. Mkiniambia roadshow imeanza na inaendelea na nyinyi hamjahusishwa, mimi hata nashangaa. Jana hiyo. So, jamaa jana wamekuwa roadshow, leo wako roadshow, kesho watakuwa roadshow. Lakini wale the founders, wale ambao walipeleka huu mradi kwanza, hawako in the picture. Mimi niwaombeni kitu kimoja. Mimi ni mshikadau wa hii sekta vizuri sana. Mbali na kuwa na advocate for vijana wetu wapate lishe, ni kwamba tupeni heshima sisi kama wenye mji. Kilifi ni yetu, tumezaliwa Kilifi, tumelelewa Kilifi, mziki tumeufanyia Kilifi. Hata hawa ambao mnatembea nao kina Lilimize na kina Santana K, si muwazawadi? Mbona wanaona roadshow zinaendelea tu huko nje? Na ni wamoja, ni part and parcel of you. Why are you doing this? Mimi nawapatia tu ultimatum nzuri tu. Include those boys, include those musicians. Na kama hamtawa include, hiyo tarehe 13 tutajiangalia kama tuna uwezo. Tutastop hiyo, tukingoja kustop ya Zuchu. Mimi nawaambia tu kweli, kwa sababu sisi mbona tunateseka kwetu? Why are we suffering in our homeland? We are the sons and daughters of the soil. Why are we suffering like this? Mbona tunafanya kuomba opportunities ambazo ziko kwetu? Why? Rekebisheni mapema. Nimemheshimu sana DG, aliongea vizuri sana jana. Mami nakusalute, Mbetsa. Rekebisheni mapema, time bado iko. Mkiona ni uongo huu, tungoje 13th siku ya launch muone.
003, yani huku ndo kuna talanta, alafu Shariani ndiyo ZZ ya jana sana.
Mara moyo wangu natamani kuwa nawe.
Shakalaka, jirufi la kichaka, maninja wanisaka, Isaka, hamtoi sadaka na kondoo hamtapata.
Wavuani twatokea, sio mayai wala milango ambayo tunawagongea. Ukisikia
Sisi tumeimba miaka mingi, au sio?
Ni wakati tumeamua kwamba tuingie mtaani tulete vijana wengine, au sio, ambao watachukua kutoka kwetu, ambao sisi tutawafundisha, tutawamentor, tutawaonyesha njia zile ambazo sisi tumepitia katika ndani ya miaka 20 20 na, si ndio jamaa? Kwa hivyo kama una talent jitokeze, njoo jaribu bahati yako. Mshindi tarehe 1 anaondoka na gari. Tunajaribu kufanya kwamba msanii awe ni mtu wa kujitegemea, ni mtu ana biashara zake, sio paka aende aombe aombe ati ndo aende zake studio, sijui aombe ndo ashoot video. Sawa sawa jamaa, tunajaribu kuwezesha wale wasanii ambao wako kule mtaani ambao wanajaribu kujitoa. Sawa sawa jamaa.
Majina yangu kamili naitwa Sonsudi kutoka Mtangani. Mtangani City. Tunaomba jamaa hiyo Rising Star ifike paka Mtangani jamaa. Si tuna vipaji vijana lakini tumeangushwa chini. Hatuna mapromota. Kwa hivyo ninawaomba akina Gavana Mung'aro, akina Susumila, mje Mtangani, mje muangalie hivi vipaji viko huku.
Naam, watu wangu mambo vipi? Majina kamili naitwa Ian Kazia, lakini wengi wananitambua kama Papa. Leo niko hapa, nachukua nafasi hii, naomba nijibu kaka zangu wawili. Kakangu wa kwanza ambaye naomba kumjibu anatambulika kwa jina la P-Day Hurricane, na wa pili ambaye pia naomba kumjibu anatambulika kwa jina la Mitaki Sauni, lakini zamani sisi tulikuwa tunamtambua kama Unda Tribe. Naanza na P-Day Hurricane. Kaka P-Day Hurricane, mimi naomba nikuambie kitu kimoja tu ama kidogo. Kaka, mimi naomba utambue kwamba mziki ni biashara, na kwa sababu mziki ni biashara, unaweza itwa leo, unaweza itwa na George Kithi ukaenda fanya kazi na George Kithi, kesho ukaitwa na Aisha Juma ukafanya kazi na Aisha Juma, kesho kutwa ukaitwa na Mung'aro na ukafanya kazi na Mung'aro, kwa sababu unauza talenti yako. Mziki hauwezi kupelekwa na siasa. Nikisema hivi inamaanisha bro, wacha kutumika vibaya na mwanasiasa. Mwanasiasa pengine yeye anapinga uongozi wa gavana aliyoko mamlakani. Bro, mimi natoka huko, miguu yaniuma. Hapo unaponiona nimevaa haya mabuti, lakini miguu yaniuma. I'm from there bro, where you are now. Mwanasiasa pengine anapinga uongozi wa gavana aliyoko mamlakani, anakutumia wewe upinge kila kitu ambacho hata kingesaidia kakako mdogo, nacho pia unakipinga. Sasa kaka, ukisema wasanii wadogo wamewekewa competition, mshindi anashinda gari, namba 2 tuktuk, namba 3 pikipiki, kuna shida gani? Wewe unasema kwamba hawa wasanii ati ni wadogo mpaka wengine hawezi hata kutia gari mafuta. Shida iko wapi? Akishinda gari yule kijana kama hawezi kutia mafuta, si basi atauza mwenyewe? Si hata mimi nilikuwa na gari, gari liliponishinda niliweka maweni, nikaweka kwa mawe, kina Rubeo akajachukua, and I'm okay. Hakuna mtu ananiongelesha kitu kibaya kwa sababu nilishindwa mwenyewe na gari nilikuwa nayo. Ama nasema uongo? Si nilikuwa na gari mimi? Kwa hivyo wacha vijana waende washindane, atakayeshinda apate gari anufaike maishani mwake. Kama ameshindwa basi. Na laiti ingelikuwa kile unachoongea wewe kwamba wasanii wadogo hawafai kupewa nafasi kama hizi, kupewa wasanii wakubwa ambao washarekodi tayari, basi kakangu wewe usingekuwa hapo, kwa sababu wewe pia ukianza mziki, wapo ambao walikuwa tayari washaanza na wako mbele, lakini hawakukuwekea kinyongo, walikupea nafasi Pidei, ukapiga mashow, ukaingia mastudio, ukaenda kwenye mashindano, mpaka sasa hii wewe umepata cheo kwa MCSK. Kaka, naomba utumie hii nafasi kwa kuenua mpaka ambao hawajiwezi. Usitumie hii nafasi kwa kuenua wanaojiweza ambao hawajiwezi ukazidi kuwakanyagia. Kaka, naomba utumie hii nafasi kusaidia kila mtu. Kakangu, naomba usitumie nafasi hii kwa kutetea wanaompinga gavana. Sijui kama wanielewa vizuri, lakini kakangu, mimi ninachotambua ni kwamba Pidei ni msanii mmoja mzuri. Pidei ni kijana mwenye roho safi. Pidei ni kijana mwenye bidii. Pidei ni kijana mwenye msukumo. Tafadhali hizi sifa zako, don't spoil your CV. Hizi sifa zako zitumie kufanya mambo ambayo yataokoa jamii. Hizi sifa zako zitumie kufanya mambo ambayo yataridhisha kila mtu.
Usitumie sifa hizi kukanyagia wengine kwa sababu umeambiwa uharibu project ambayo imepangwa ama inahusika na gavana aliyoko mamlakani Kilifi County. Sijui kama wanielewa kufikia hapo. Kaka, wewe ni mtu mzuri bana, usitumike vibaya, nakuomba tafadhali, usitumike vibaya, wacha vijana waende wakashindane. Don't spoil your name na usiharibu mashabiki wako. Security itakuweko, msidanganyane mkenda kule mkenda zua vurugu, mtashikwa, mtawekwa ndani. Ushakuta mkiwekwa ndani, wazazi wenu ndio wataanza kuhangaika. Don't brainwash your fans. Waende kule washikwe, wawekwe ndani, kisha baadaye mwanze nyinyi tena kuhangaika kwa watu wa nje. Maana hata yule gavana na wale wengine wakiulizwa mbona watu wako ndani, watasema walikujaribu event ambayo ni ya kila mtu, na ni ukweli. Haufai kuharibu event. Ikiwa ulipeleka proposal yako haikukubalika, andika nyingine. Mimi nakuamini Pdei, wewe thinking capacity yako iko juu, wewe uko bright, wewe ni msanii, umesoma. Sasa kama una uwezo wa kutunga nyimbo ya kuridhisha watu mpaka upate views 100,000 na kaka, mimi naamini wewe ushindi kuandika proposal ya kumridhisha gavana na kupee kile unachokihitaji na uweze kuinuka. Kwa sasa wachana na wasanii wafanye shughuli zao. Wewe nawe nenda kakae, relax your brain, ondoa ego yako, ondoa jeuri, ondoa pressure, relax your brain, fikiria proposal yako ni wapi ilikuwa haiko sawa, rekebisha, andika proposal nzuri ambayo itaridhisha gavana, upate mtonyo. Kakangu nawe jiinue. Mimi sina kinyongo na wewe, mimi kwanza nitafurahi kuona wewe umeinuka, lakini mambo ya kutumiwa vibaya na politicians ambao wanampinga gavana kwa sasa, that's very bad. Na wacha nikwambie tu ukweli kakangu, mkijidanganya mkaenda zua vurugu, mtajipata mahali pabaya, maana mtawekwa ndani, security itakuwa tight. Wacha tu nikwambie ukweli. Mwingine ambaye pia naomba kuongea naye ni kakangu Unda Tribe, ambaye kwa sasa anatambulika kwa majina kama Mitaa ya Kisauni. Unda Tribe kakangu, mimi nina ripoti nzuri sana kukuhusu wewe, na wewe ndio kielezo ama mfano bora kwa jamii. Nakumbuka Unda Tribe miaka ile ya nyuma, ukija ukitaka kurekodi nyimbo yako FP Records, ulikuja na mrembo simjui jina, lakini kama sijakosea nyimbo ilikuwa ikisema unda unda sijui na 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 fungua macho yako sijui nataka nini na na. If you remember that song, ukija rekodi hiyo nyimbo FP Records studio ya Flavor wa Majizee, mimi ilikuwa ni bwa mdogo sana, kazi yangu mimi ilikuwa ni kufagia, yani kufanya usafi studio. Wewe kaa tayari wapiga show Market Village, maana nakumbuka ilikuwa competition Malindi, Unda Tribe, Ex Brothers na kuna jamaa mmoja ana mguu, ana shida ya miguu hivi, Akraba, walikuwa wakiitwa Akraba. Sasa ukaja FP Records, mimi nilikuwa bado ni kijana mdogo, na sijui nilikuwa na miaka 15 ama nilikuwa 14. Ukaja mimi nasafisha studio na mkarekodi nyimbo zenu na ukaenda. Kipindi hicho FP alikuwa ndio hot cake wa East and Central Africa. Mimi wakati alikuwa nasafisha studio na mimi nikawa ni dancer wa FP. Nakumbuka FP wakati ulikuwa tunaenda naye show Tanzania, Rwanda, Uganda, inaitwaje Sudan, Ethiopia. Kakangu, mimi unaniona hapa najua kupelekwa mashow makubwa na huyo jamaa anatambulika kama Flavor wa Majizee ama FP Records. Najua kupelekwa show kubwa kule Uganda, napiga show, wanawake wananililia kwenye stage, nasikia ntambure mutima wanje, ntambure mutima wanje, sijui ntambure mutima wanje ni nini. Nafanya kuuliza, bro, what is ntambure mutima wanje? Ndio naelezewa maana yake ni nini. Nakuja kwengine mpaka mwisho mwisho tulikuja show hapa Mamba, enzizo Mamba nayo imeshika, tukapiga show Mamba. Nikikumbuka kulikuwa na mwanamke anaitwa Fiesta, alinimind mpaka akagura Nyali, akaja Watamu kunitafuta mimi. Mimi wakati huo bado ni kijana mdogo, hata naishi na mamangu. Naambiwa kuna mwanamke ama kuna msichana amekupenda mpaka yuko kule studio anakuulizia. Mimi nashindwa, naenda mwambia nini? Ananipenda. Mtu akikupenda ni ufanye nini? Sijui. So kipindi hicho Flavor alikuwa yuko anga za juu sana. Lakini jiulize kwa nini Flavor alikukaribisha studio wewe ukarekodi pale FP. Flavor ana perform international na sisi kama madansa wake. Wewe ulikuwa una perform Market Village, Unda Tribe. Sasa wewe ni mitaa ya Kisauni.
Na bado Flavour yule yule akakupea nafasi wewe kama Unda Tribe ukarekodi kwa studio yake bila shida. Hii ilikuwa inadhihirisha, inadhibitisha wazi kwamba hata msanii aliye chini bado ana haki ya kupewa nafasi ya kuonyesha talenti yake, aidha kwa kuperform kwa jukwaa ama kuingia kwa studio na kuimba nyimbo yake. Ndio maana Flavour akakupea nafasi. Sasa hii ndugu zangu, nyinyi ambao mko juu ndio mnapaswa kushika mikono wale ambao wako chini. Cha kuumiza roho, nyinyi ambao mko juu ndio mnawapiga vita wale walio chini. Ndugu zangu, mwatakaje? Tafadhali wacheni show ya gavana ifanyike, wacheni vijana waje waonyeshe talents zao na wao waweze kupata mtonyo, waishi vizuri. Atakayepata gari likimshinda ataliuza. Hata unaweza nunua wewe Unda Tribe ama Pidei. Gari likimshinda atapata dosi mwingine, atanunua gari. Naye atapata mtonyo, ataishi. Jamaa, msiwakanyagia watoto, acheni nao wapate riziki bwana. Utakuta point yako mimi ambayo nimeipenda, wajua mgala muue, haki yake mpe. Wewe Unda Tribe ama mitaa ya Kisauni, ile kitu nimeipenda kwako kwa speech yako ambayo nimeiona kwa mtandao wa TikTok pale pa kwamba William Tuva anakanyagia sanaa ya Kenya. That's true kaka, sina namba yako, lakini ningekuwa na namba yako bro, ningekutumia 200. M-Pesa yangu ina so mbili peke yake, ningekutumia unywe soda bro. Umeongea point moja nzito ambayo haijawahi ongelewa na watu wengi sana. Mimi kufikia sasa nimeboeka, siangalii hiyo Mseto Afrika kwa sababu kila nikiangalia ni Bongo Flava, Bongo Flava, Bongo Flava. Bro, mimi nilikuwa simjui huyu jamaa anaitwa nani, Jay Melody, nilikuwa simjui ni nani mimi. Lakini kufikia sasa ukiniuliza Jay Melody, nitakwambia ni Mswahili wa kutoka Tanzania, naye anaimba. Na hii yote imesababishwa na mtu wetu, tena Mijikenda wetu wa hapa Pwani, anajulikana kama William Tuva. Tafadhali William Tuva, play Kenyan music. Yaani hii sitaificha, naisema wazi. William Tuva, cheza mziki wa Kenya. Unapendelea sana Bongo Flava kaka, haina haja nikufiche. Hii nitakwambia ukweli. Na paka mimi nimekinai kuangalia show yako kwa Citizen, na nilikuwa paka nimechukia show yako kaka, haina haja nikufiche. Ningelikuwa na uwezo wa kwenda kwa pasta yote ambaye ana power, kile kipindi chako kifungwe kabisa, maana hakitusaidii. Unacheza Bongo Flava sana. Imagine sahii unakuja show ambayo imeandaliwa na governor wa Kilifi County ambaye ni Mkenya, si Mtanzania. Kama ni mtonyo utapata Kenya. Why do you play Bongo Flava, bro? Why do you play Bongo Flava? Washakuita wao ukapata mtonyo kama utakao kuja pata hapa. Play Kenyan music tafadhali. Kwa hayo mengi na machache jamaa, mimi sina la zaidi. Tuombeaneni kila la heri, ila ninachosisitiza, Unda Tribe, Pidei ama mitaa ya Kisauni na Pidei, don't brainwash your fans. Wakuje pale walete vurugu, washikwe waende ndani, irudi tena pressure kwa wazazi wao, kwa family kutafuta njia ya kutoa watoto wao jela. Tafadhali wacheni mashabiki wenu waendelee kuwashabikia. Mimi pia nina mashabiki wangu watatu na nawaambia hapa wazi, mashabiki wangu, mkienda kwa event ya Mtwapa, ni ya Kilifi, ni ya Malindi, nendeni, shangilieni, rudini nyumbani. Msirushe jiwe, msirushe gongo, msirushe mchanga, msilete vurugu. Nawapenda sana mashabiki wangu kwa sababu bila nyinyi nisingekuwa hapa. Nyinyi ndio mnafanya niko mjini ama naishi mjini. Imagine nyinyi mkishikwa, hata hizo viewers za TikTok nitazipata wapi? Nikiwa na event, nani atakuja niangalia? Tafadhali mkienda, mashabiki wangu, nendeni shangilieni show iliyoandaliwa na gavana, mkimaliza rudi nyumbani. Na nyinyi kina Unda Tribe ama na nino mitaa ya Kisauni na Pidei, ambieni mashabiki wenu pia waende waangalie show na warudi. Hizi pepere pepere nyingi jamani, methali tuziachie kanga za wanawake wakienda kwenye harusi. Mimi naamini nyinyi ni wasanii, mna talent, akili zenu ni kubwa, mnaweza kuandika proposal nzito nzito za kumridhisha gavana na mkapata mtonyo. Na ikiwa mumeandika na gavana hajafanya la maana, hasira ambayo nataka muiweke, wekeni hasira wakati wa kupiga kura, pigieni mtu tofauti, akipita mupeleke proposal zenu ziende venye mnataka. Kwa sasa msikuwe brainwashed na wanasiasa mkaharibu project ambazo zitasaidia wengine ambao wako chini. Mwacheni gavana afanye kazi yake. Ikifikia wakati wa siasa, twendeni kwenye siasa, kila mtu apigie debe mtu wake. Sawa jamaa, kwa hayo mengi na machache, si Mungu awabariki bwana.
Tuko pamoja.
Moja, wasanii wa Kilifi mtalalamika hampewi support na serikali, sijui wapi hampatie support, sijui nini. Lakini nataka niambie kitu kimoja. Kwanza, hamjui mnachotafuta nyinyi kama wasanii, hamjui mnachotafuta. Kweli. Hamjui mnachokifanya. Mnafanya muziki kwa sababu mnafanya muziki, sijui mnaingia kwenye kwa sababu mnatafuta wanawake, sijui mkoje. Ngoja niwaambie, mnalaumu viongozi wanatafuta wasanii kutoka nje wanawaleta hapa. Lakini kitu cha kwanza, hamjibrand nyinyi kama wasanii. Wewe zinaambia ni msanii na unapatikana Mangweni daily, unapatikana Mangweni, mara umeonekana street unakula ma watermelon, mara umepatikana hapa unakula kula vyakula vikeki, visamsa. Sio niambie, kwanza wewe kama ni msanii, jifiche, jibrand vizuri, kaa na mashabiki vizuri. Utaitwa show kubwa kubwa, utalipwa pesa nzuri. Lakini mkijibeba kama machokora, mtalipwa 10,000, mtalipwa, mtazungushwa mtaani huku na huku, mtalipwa shilingi 3,000. Kwa sababu gani? You're stupid. Hebu hata kwenye gari yangu hapa. Niwaambie kwamba mimi niko na mafanikio makubwa kwa sababu natumia akili. Msanii ambaye hana malengo huwa anakaa mpumbavu. Mtoto mdogo mwenye pesa, kiongozi wa chama na serikali Kilifi County, Baju mabro. Juu mwana sasa tunapaa.
Sisi wasanii wa Malindi. Sisi wasanii wa Malindi. Sisi wasanii wa Malindi. Tumemkataa William Tuva. Aliua industry ya Kenya. Akaleta wabongo. Akaleta wa Nigeria. Hatumtaki atuchafulie soko letu la Kilifi. Sisi wasanii wa Malindi.
Fupi tunachotaka governor, sisi watu wa Malindi tunataka package yetu ya Christmas. Umenielewa? Utupatie pesa sisi, ututafute, utupatie pesa pia sisi tufanye package yetu. Tutatafuta kiwanja wenyewe, tutajua ni wapi tutafanya show yetu, music concert ya kusherehekea Christmas na kufungulia mwaka. Hatutaki utuletee Susumila. Jambo la kwanza, hatutaki utuletee Susumila. Jambo la pili, tumesema hivi, usiposikia hichi kilio chetu kwamba hatumtaki William Tuva kwa sababu William Tuva ndio aliua music industry ya Kenya, sisi tuta occupy kile kiwanja. Nasikia finals za hiyo sijui Rising Star Kilifi Rising Time mtazifanya Buntwani. Sisi na mashabiki wetu tuta occupy pale Buntwani 31st. Haitafanyika. Tutakataa ifanyike. Mimi naongea kama chama na wasanii wa Malindi, na mimi nimetumwa huu ujumbe nije nikufikishie na members.
Yeah, you know, Kenya kuna vipaji vingi sana, lakini wanasema vipaji vingi zaidi viko mashinani. Lakini sasa mzazi kupitia kwenye Mseto East Africa nazama hadi mashinani kusaka na kuibua vipaji. That's why tunaanza na Kilifi Rising Stars na kwenda hadi mashinani Kilifi, kila county, kama kila sub county, kwa ajili ya kuweza kutambua vipaji, kuingiza kwenye competition ambapo hatupeani pesa kwa washindi, lakini tunapeana money making tools. So you're not giving money but money making tools. Mshindi wa kwanza anashinda cab, mshindi wa pili anashinda tuktuk, mwingine anashinda boda boda. So kama uko Kilifi, jitokeze, hii ni kwa ajili yako. Na baada ya Kilifi County tunaenda wapi? Kwa sababu sasa hivi tumeshirikiana na County Government of Kilifi kuletea Kilifi Rising Stars. Mseto na Kilifi ama County Government of Kilifi tunakuja pamoja kwa ajili ya hii. Next, twende kaunti gani?
Bwana Gavana, hata mimi Pokomo Princess hunijui? Manake hata hiyo shughuli yenye inaendelea, mimi nafanya kushtukia tu kwa mitandao. Kuna wale wasanii wengine wetu Njita, nini wako pia, lakini mimi leo nimekuja nimewakilisha hao wengine. So bwana Gavana, unatujua bana, lakini sisi hatulijui hilo jambo, ndo tunaona kwa mtandao. So na sisi pia tuorganize kitu yetu na sisi tufaidike.
Unajua hii tabia inayoendelea tusipoikomesha sasa, bado itazidi kuendelea. Haiwezekani vijana ambao wametembea na nyinyi, kina Lil Mize, kina Dr. Gereji, wametuma proposal, wameleta proposal kwenu, na ni vijana ambao ni wa Kilifi, wamekaa Kilifi muda mrefu na wamejihusisha na nyinyi. Hamjawapatia nafasi, hamjawapatia hiyo fursa. Sasa hivi amekuja Don Chacha na William Tuva, ambaye William Tuva amekaa almost miaka 20 kwenye utangazaji, kwenye sekta ya mziki, lakini hakuna chochote ambacho amekifanya kusaidia mtu wa Kilifi, kusaidia mtu wa Pwani.
Jambo lingine, hakuna chochote ambacho Don Chacha wamefanya. Wameenda Tanzania huko, wamemchukua huyu msanii alikuwa sijui wapi, Konde, sijui Konde Gang sijui nini, wakashindwa kumpromote. Wamerudi sasa, wamekaa Nairobi, wamepanga mipango kwamba oh, wacha tuingie kwenye counties. Unajua wewe ni presenter bana, ukifika kule unaheshimika, utapata nafasi ukae na mawaziri, tupige mchongo wa pesa. My friend, haiendi hivyo. Sisi tumewaonea mbali sana, sisi tumewaelewa mbali sana. Unajua tumezaliwa humu town, tunaelewa ile mipango mnapanga, na haitawezekana kama hamtaweza kuwahusisha hawa vijana ambao waliomba hiyo kazi mara ya kwanza. Hii story haitaendelea. Na kama mnaona mimi kama Alkenya natania, ama sisi kama tunatania, my friend, alafu I think Lilmize anafaa hiyo ofisi hiyo ya Dama. Ni wakati sasa, it's high time kwamba mtu anayeelewa sanaa anakaa kwenye hicho kiti, si kuweka tu mtu tu hivi hivi. Tumewapatia nafasi, we are only giving you from today and tomorrow. Hii story iwe imezungumzwa na imeeleweka inaenda vipi. Bila hivyo tutalaumiana.
Yo, mambo vipi? Habari gani tena? Nimekuja ili nichambue vitu viwili vitatu kuhusiana na Kilifi Star Search. Kaunti ya Kilifi mmetuonyesha wazi ya kwamba hamjali watu wenu. Nikisema hivi namaanisha nini? Huyo Willy M. Tuva ambao mmemchagua, enda kwa platform zake Facebook, wapi wapi wapi, angalia akiposti kitu kinaangaliwa na watu wangapi, watu wangapi wana like, watu wangapi wana follow. Ingia hapo kwa ndugu yangu Susumila pia uangalie watu wangapi wana like, watu wangapi wana follow. Kama tungetaka kweli kuinua vipaji na si ufujaji wa pesa ama watu fulani wafuje pesa, tungetafuta watu kama kina Kai, ukiangalia kina Timatsi TikTok huko wapi, wanafanya mambo ya ukweli, maviews wayaona. Kina Mikahunda ukiangalia wana miviews ya nguvu, kuonyesha hao kweli wakiconduct hiyo kitu na wakifuata, wakiweka vile vipaji pale vitakuwa na impact. Lakini mtu ukiangalia hata picha yake imelaikiwa hawafiki watu 1,000, unaacha mtu ambaye watu 10,000 plus wanafuata picha nini kitu chake alichoposti. Kweli hapa kuna kusaidiana ama ni watu wapige maboko wale pesa? Haya, haina shida. Sisi tunataka tuletewe breakdown yote vile ilivyoenda na hiyo pesa iliyotumika yote na vile itakavyotumiwa ili tujue. Alafu pia vile vile tuwaomba Bwana Gavana umpatie huyo Kai na hama influencer hapa hapa Kilifi wajaribu pia nao wafanye sasa yao, wa promote hao watu. Budget iko, wa promote hao watu, alafu tuone impact itakuwa wapi. Mimi ni hayo yangu tu kwa sasa.
Good evening wana Kilifi. Governor, unasema Kilifi ni yetu sote. Governor, mimi huwa ni mtu ambaye nasikiza manunguniko nikikuaddress through TikTok na 90% unatatua hizo shida. Generator ulitatua OC, mishahara the next day watu wanalipwa. Niliongea kuhusu ma rescue boat tukapeleka Malindi. Nikiongea kuhusu chochote yani crucial, unaenda unatatua.
Thank you so much kwa sababu unasema Kilifi ni yetu sote, lakini nani ambaye anakuadvise governor, hauwezi saidia wasanii wote. Governor, mimi nilikwambia utafute cream uwasaidie, huku ukingoja kujenga studio. Wewe umeenda umefanya Kilifi Rising Star using millions, wakati ile cream unafaa uchukue cream. Kuna wasanii kama kina Rigandandi, Trix, Adasa, Lavido, Santana, Lilmize, Pidei, Simba Ze, wote hao ambao unawatumia kufanya kampeni walete pamoja. Hawana shida ya kurekoda wasanii. Shida yao nini? Ni equipment za kufanya video. Video ziko ghali. Sasa wewe umeenda umefanya, umeenda ichukua sijui watu kadhaa wamefanya, wamekupatia idea, wakati hao wasanii wako wenyewe ambao wamekufanya kampeni wengine wamechora ma proposal toka 2023 mpaka leo. Leo wengine wasanii wako wananipigia simu wanasema waziri hawashiki simu, proposal zetu hazipiti, lakini hii ilikuja juzi imepita. Governor, this won't work. Hii ni kama Kenyan Riviera. Please cancel it. Tafuta cream team talents uwasaidie, hawamalizi hata milioni hao. Wewe enda fanya talent, huwezi saidia wasanii wote. Utafanya hiyo talent ukishamaliza studio, hiyo road show ya Kilifi Rising, lakini si sahi. Sahi tafuta cream, kaa nao chini, ujue wana
Initially mwanzo ilikuwa ifanyike tu mijini mijini, but county government wakasema hapana, hii kitu inaweza kuwa vizuri zaidi ikienda mashinani. So tunaenda mashinani kuanzia Jumatatu, ambapo kutakuwa na auditions katika sub county zote saba za Kilifi County. Tutachukua kila sub county wasanii 10, tutawaleta Kilifi kwa camp pale, watapata tuseme training kutoka kwa professionals for some days, then wataenda tena kwa mchujo. Tutaendelea na hiyo program, watu wanapata mentorship, so polepole wakiendelea na training wanaenda wakichujwa wakichujwa mpaka mwisho wanabaki 12.
Naam.
Na hiyo process yote inakuwa documented, hiyo process yote inakuwa shared na influencers wa Kilifi County. 31st kutafaa kubaki watu, alafu wale 14 people wataingia finals. Finals zitafanyika pale Buntwani, ambapo wale wasanii wataperform pale na wanakilifi watapata nafasi ya kuwapigia kura. Huku kwingine wanachujwa na judges, ambao ni professionals wa kutoka hapa hapa Kilifi, ambapo kama kwa mfano audition judges tuko na kama mtu kama Mr. Bado, kuna kina J Crack, kuna kina Confuser J, watu wengi. Yes, kuna maproducer, kuna wasanii ambao ni wakongwe ambao wamekuwa kwa industry muda mrefu, ambao wana understand, wanajua mziki ni nini. Then mshindi number 1 anapata digital taxi, wa pili anapata tuktuk, wa tatu anapata pikipiki.
Constable Kenya